Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Leo ni siku nyingine njema Bwana ametupa kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Na shukuru sana kwako ambaye tunakwenda pamoja tangu tulipoanza na tunaendelea. Leo tutakuwa na somo moja ambalo linahusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Neno hili ufalme ni neno maarufu sana katika Agano Jipya, hasa katika huduma ya Yesu Kristo pamoja na Yohana Mbatizaji. Injili ya Yohana ilianza kwa kusema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na hata Yesu mwenyewe baada ya kuanza huduma yake alianza na ujumbe huo huo, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maneno ya Yohana katika sura ya 3 mstari wa 1 unasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huduma ya Yohana ilikuwa inaandaa ujio wa Yesu Kristo. Ilikuwa inaandaa huduma ya Yesu. Alikuwa ni mtangulizi wa Yesu. Na aliposema ufalme umekaribia, alikuwa na maana gani Yohana? Ufalme uliletwa na Yesu. Yohana alikuwa mtangulizi wa Yesu. Anaposema ufalme umekaribia, watu walikuwa wanaangalia uko wapi. Lakini Yesu alipoanza naye huduma, akaanza na maneno hayo hayo katika Mathayo 4 mstari wa 17. Na Yesu alianza na maneno hayo. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alisema ufalme umekaribia, na Yesu anakuja anasema ufalme umekaribia. Kwa hiyo watu wanangojea ufalme huo unakuja lini, unakaribia, wakawa wanausubiri. Kwa hiyo Yesu aliendelea katika huduma yake yote kuhubiri ufalme umekaribia, na watu wakawa wanasubiri. Ukisoma katika Injili za Yesu zote, Injili, ujumbe mkubwa wa Yohana na ujumbe mkubwa wa Yesu ulikuwa ni kuambia watu ufalme watubu, kwa sababu ufalme umekaribia. Watubu kwa sababu ufalme umekaribia. Tunapokwenda sura ya 10 ya Mathayo, kwanza sura ya 5 Yesu anawafundisha, sura ya 6 Yesu anawafundisha habari ya kuomba. Katika kuomba anawaambia, katika maombi yenu semeni ufalme uje, ufalme wako uje. Sura ya 10 ya Mathayo, Yesu anawatuma wanafunzi wake baada ya kuwaita. Ile sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 2 tunaona majina ya mitume aliyowaita Yesu 12 wako pale. Na mstari wa 5 anasema hao thenashara, hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia Kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Anawapa maelekezo namna ya kuhubiri. Mstari wa 7 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndio ujumbe waliopewa, tubuni kwa sababu ufalme umekaribia. Sasa watu waliendelea kusubiri, waliendelea kusubiri kwamba ufalme huu unakaribia, lini unakuja, lini unakuja. Siku ziliendelea kwenda, lakini injili kubwa ilikuwa ni ufalme umekaribia. Katika sura ya 17 ya Mathayo tunaweza kusema kwa lugha ya sasa kwamba hao wanafunzi waliokuwa wakienda pamoja na Yesu katika Injili ya Luka 17, ukienda Injili ya Luka sura ya 17, tunaweza kusema kwa siku usemi wa leo kwamba uzalendo ukawashinda au uvumilivu ukawashinda. Tangu Yesu alipoanza kusema tubuni ufalme unakuja, tubuni ufalme unakuja, mbona hauji? Mstari wa 20 sura ya 17 ya Luka, wanafunzi wakamuuliza. Hawa ni Mafarisayo. Hawa ni Mafarisayo. Wanafunzi walikuwepo, lakini waliouliza katika sura ya 17 walikuwa ni Mafarisayo, maana walimsikia mara nyingi. Mstari wa 20 unasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Hii ilikuwa ni taarifa ya ajabu sana. Watu Mafarisayo ni Wayahudi, na Wayahudi walikuwa katika utawala, wametawaliwa na Rumi. Yesu anapohubiri ufalme unakuja, walitegemea kuona ukija, walitazamia kuona kwa macho na kusikia kwa masikio na kuona uongozi unaotawala unaouondoa ufalme wa Kirumi. Kumbuka Biblia inaposema ufalme, wakati huo nchi zote zilikuwa zinatawaliwa na wafalme. Leo ukizungumza habari ya ufalme watu wengi hawaelewi, kwa sababu nchi zote zinatawaliwa na marais. Hazitawaliwi na wafalme, zinatawaliwa na marais. Na nchi zinazotawaliwa na marais hatusemi ufalme, tunasema serikali. Ni serikali. Kwa hiyo maana ni ile ile. Kama tungerudi nyuma nchi zianze kutawaliwa na wafalme, tusingekuwa neno serikali, tungekuwa na neno ufalme. Sasa hivi hatuna ufalme kwa sababu tuna neno serikali, na hatuna wafalme, tuna marais. Lakini wafalme kazi yao ilikuwa ni kutawala, na marais kazi yao ni kutawala nchi. Hasa wanauliza wanaposema ufalme utakuja lini, kwa maana ya wazi ni kwamba utawala au hiyo serikali itakuja lini? Tunaisubiri. Maana siku zote ameendelea kuhubiri ufalme umekaribia, ufalme umekaribia. Unakuja lini wa ufalme? Yesu anawajibu, anasema ufalme anaohubiri hauji kwa kuchunguza, hauji kwa kutazama, kwa kuonyesha kidole. Hauji kama ufalme na utawala wa dunia. Ufalme unaohubiriwa umo ndani yenu. Sasa maana yake nini ufalme? Ufalme ni utawala. Tunaposema ufalme wa mbinguni, maana yake utawala wa mbinguni. Au tunaposema ufalme wa mbinguni, maana yake ni serikali ya mbinguni.
Serikali ya mbinguni ikoje? Utawala wa mbinguni ukoje? Ni kwamba watu wanatawaliwa na Mungu. Utawala wa mbinguni, watu wanatawaliwa na Mungu. Utawala wa mbinguni, mbinguni maana yake ni ulimwengu. Tunaposoma neno mbinguni, maana yake ni utawala wa kiroho. Watu, maneno haya yanapoleta shida katika mioyo ya watu, wamejengewa dhana kwamba mbinguni ni mahali fulani huko juu sana, huko juu kwenye mawingu, huko juu, ukienda juu kule ndio unapata mbinguni. Lakini ni makosa makubwa yanayofanya watu wasilielewe neno la Mungu. Mbinguni haiko kule juu. Mbinguni ni ulimwengu wa kiungu, ulimwengu wa kimungu, mbingu za kiungu. Kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho. Kuna mbingu za mwili, kuna mbingu za kiroho. Mbingu za kimwili tunaziona kwa macho, tunaziendea, tunaingia. Watu wanakwenda hata kwa rocket huko kwenye mbingu huko, na macho yanaona. Lakini mbingu za kiroho hatuzioni kwa macho, mbingu za Mungu. Kwa hiyo ufalme wa mbingu ni ufalme wa kiroho, ufalme wa Mungu. Biblia inaposema mbinguni, ufalme wa mbinguni, ufalme wa kiroho. Biblia inaposema ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu au utawala wa kiroho. Ufalme wa mbingu unatawala watu katika roho. Tunatawaliwa na roho. Kwa lugha nyingine tunasema ni serikali ya kiroho, ni utawala wa kiroho. Hauji kwa kuchunguza na kuona kwa macho na kwa kuonyesha kidole. Yesu ndiye aliyeleta utawala wa kiroho. Mtu anapomwamini Yesu anakubali kumfanya Bwana awe mtawala, awe mfalme wake. Yesu anapofanyika kuwa mfalme, na ndipo sisi tunakuwa tunatawaliwa na yeye. Hata injili yetu leo tunahubiri kwamba watu wamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, wamkubali Yesu kuwa mfalme wao, kuwa mtawala wao. Ndio injili tulionayo. Watu wakimwamini Yesu, Yesu anafanyika mtawala wao, anafanyika mfalme wao, na wao wanakuwa tayari wamepokea ufalme ndani yao, wanaongozwa na Mungu, wanatawaliwa na Mungu. Utawala wa Mungu uko ndani yao, wanaishi maisha ya utawala wa Mungu. Ndiyo injili ya Yohana na ndiyo injili ya Yesu na ndiyo injili yetu. Hata kama hatuelewi, tunahubiri tofauti, tutakuwa tumekosea. Injili hii ndiyo ya Yohana Mbatizaji na ndiyo injili ya Yesu. Kuhubiri ufalme, kuhubiri utawala. Kama tutabadilisha lugha kwamba tumekuwa na lugha ya kisasa, basi tutahubiri serikali ya Mungu. Yaani serikali ni utawala wa Mungu unaowatawala watu ndani ya mioyo. Tunapohubiri injili kwa watu wasiomjua Mungu, tunawapelekea utawala, tunawapelekea ufalme, tunawapelekea serikali ya Mungu, wamkubali ili watawaliwe na Mungu. Ndio unaoitwa ufalme wa Mungu. Kwa sababu watu hawaelewi lugha ya kibiblia, wanafikiri mbinguni ni mahali kule juu sana ambako Mungu anakaa. Tunaposema ufalme umekaribia, yani kuna siku tutauona ufalme unashuka kutoka kule juu unateremka duniani. Kwa hiyo, na ndivyo walivyoelewa hata Mafarisayo, hata wanafunzi pia. Tunakumbuka siku moja wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana, walimwendea Yesu hata baada ya kutumika na Yesu muda mrefu tu. Kumbe nao walikuwa hawaelewi. Wakasema, Bwana, tunaomba utakapoingia katika ufalme wako, sisi mmoja kae mkono wa kushoto, mwingine kulia. Walidhani watamuona Yesu akikaa kwenye ufalme kama Warumi wanavyokaa, kama watawala wa nchi wanavyokaa. Wamuone amekaa kwenye kiti na wengine wafuasi wako pembeni na kushoto na kulia na nyuma. Yesu akasema, hamuelewi mnachokiomba.
Ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu upo sasa. Wale wanaomwamini Yesu kwamba Yesu ni Bwana, ndio maana tunasema mpokee Yesu awe Bwana. Kuwa Bwana manake nini? Manake akutawale, uwe chini ya utawala wake. Huo ndio unaoitwa ufalme wa Mungu. Tunaposema ufalme wa mbinguni, manake ni ufalme wa kiroho. Ufalme wa Mungu manake anayetawala ni Mungu. Anayetawala ni Mungu. Naweza nikatoa mfano huu. Tunaposema kwa mfano, tunaposema serikali ya Tanzania. Mimi nipo Tanzania. Naposema serikali ya Tanzania, lakini ina mtawala wake. Ina mtawala wake. Mtawala ni rais wa Tanzania. Ndivyo ilivyo. Tunaposema serikali ya mbinguni, utawala wa mbinguni au ufalme wa mbinguni, manake nchi inayomiliki huo utawala ni mbingu, yani ni kiroho, na anayemiliki ni Mungu. Ndio maana unaposema utawala wa Mungu au utawala wa mbinguni, una maana moja ile ile, kama unavyosema serikali ya Tanzania au serikali ya rais fulani au rais ufalme wa nchi fulani au mtawala fulani. Kuna mtu na utawala, kuna mtu anayetawala na nchi iliyo na huo utawala. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa turudi kwenye maana ya ufalme umekaribia. Kwa nini Yohana aliendelea kusema ufalme umekaribia na Yesu anaendelea kusema ufalme umekaribia? Na anawatuma wanafunzi anasema nendeni mkahubiri mseme ufalme umekaribia. Alikuwa na maana gani? Lugha, tafsiri zinatofautiana. Kiswahili chetu ndivyo kinavyosema. Lakini ukijaribu kusoma lugha nyingine unaanza kupata mawazo tofauti kidogo. Kiingereza kinasema the kingdom of God is at hand. Sasa at hand haina maana kwamba kuna mahali ufalme upo tunausubiri. Ni kwamba ni kama kitu kiko karibu na wewe, kiko mbele yako. Kilikuwa mbali, ufalme ulikuwa mbali, labda ulikuwa kilomita 100, sasa umekaribia, uko mbele yako, labda uko mita 2-3 unauona. Ulikuwa mbali, sasa umesogea. Ndio maana ya tafsiri katika lugha nyingine, hata ya Kiingereza pia. Kusema the kingdom of God is at hand haina maana kwamba tunausubiri muda wake hujafika. Ulikuwa mbali, sasa umesogea. Utawala wa Mungu ulikuwa haujulikani, Yesu ameuleta, upo karibu, umewakaribia. Sio unakaribia tunausubiri. Umefika, uko mbele yako, unaweza kuupokea. Unaweza, kama ulikuwa mbali huwezi kuuchukua, sasa umekaribia, uko mbele yako, unaweza ukauchukua, unaweza ukauingia, maana umekukaribia, uko mbele yako sasa. Ndio maana ya Biblia, ndio maana ya kukaribia. Katika waandishi walikuwa wanaandika kwa namna fulani tofauti tofauti. Tumuone Luka. Luka alivyoandika, lugha iliyotumika katika Injili ya Luka sura ya 10 inaleta maana ninayoielezea. Sura ya 10 ya Luka, ukisoma ule mstari wa 9, anasema wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Wakati Mathayo anasema katika ile Mathayo tumesoma 10 mstari wa 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma.
Mkiwaambia ufalme umekaribia. Lakini Luka anasema waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia, sio umekaribia, umewakaribia. Ulikuwa mbali, sasa uko karibu na ninyi. Unaweza ukachukua kitu kilicho mbali, huwezi kukichukua, kikisogea unakichukua. Ufalme tunapo watu ambao hawamjui Mungu, tunapohubiri Injili, Yesu anapowaponya magonjwa, manake ufalme ulikuwa mbali. Utawala wa Yesu ulikuwa mbali nao, sasa umefika, uko karibu. Ndio maana wanaponywa. Upo, wanaweza kuuchukua. Umewakaribia, umewakaribia, waupokee. Walikuwa wamefungwa, ni watumwa wa Ibilisi, hawajafunguliwa na Yesu, wanamtumikia shetani. Tunapowapelekea Injili, Yesu anawafungua. Ni kwamba utawala wa Yesu ulikuwa mbali sana nao, sasa hivi umefika, uko mbele yao, umewakaribia. Ndio maana ya neno hili. Lakini maandiko mengi yanazungumza tu umekaribia. Kwa maana nyingine ni katika Luka tuliposoma, waliposema ufalme utakuja lini? Yesu alisema ulishakuja. Tena uko ndani kabisa, sio uko karibu yenu, uko ndani yenu. Kumbe maana ya kukaribia haina maana kwamba kuna siku tunaendelea kuzisubiri uje, haujaja. Maana kusema unakaribia, maanake bado tunausubiri, ila utakuja labda mwaka baada ya muda mchache, au baada ya miaka michache, au baada ya siku chache. Kwa hiyo watu wanasubiri. Lakini anasema pana, ninaposema ufalme umekaribia, maanake ufalme hauji kwa kuchunguza kwamba uko kule. Upo hapa hapa, tena sio hapa tu, uko ndani yenu. Kwa wale wanaoamini ufalme wa Mungu uko ndani yao. Maanake ufalme wa mbinguni uko ndani yao. Tunaposema ufalme wa mbinguni, maanake utawala wa kiroho uko ndani yao, utawala wa Mungu uko ndani yao, serikali ya Mungu iko ndani yao, inawatawala, inawaongoza, wanaogopa kama vile wanadamu tunavyoogopa sheria za nchi, kutokuvunja sheria za nchi. Na wale waliomwamini Yesu wanaogopa, hawavunji sheria za Mungu kwa sababu wako ndani ya serikali ya Mungu. Hatuvunji sheria za nchi kwa sababu tuko ndani ya utawala wa nchi. Walio katika utawala wa Mungu hawavunji sheria kwa sababu wako ndani ya ufalme wa Mungu, wako ndani ya serikali ya Mungu, wanatawaliwa na Mungu na sheria za Mungu. Ndio unaoitwa ufalme wa Mungu, ndio unaoitwa utawala wa Mungu. Kwa lugha nyepesi ya kisasa ni serikali ya Mungu. Wote waliookoka wako ndani ya ufalme, wako ndani ya utawala wa Mungu, wanatawaliwa na Mungu, wako ndani ya serikali ya Mungu. Hawasubiri ufalme kuja, hawasubiri. Mpaka leo lugha hii haieleweki. Wahubiri leo wanahubiri watu kwamba wanatumia maandiko haya kwamba tubuni, ufalme umekaribia, wakimaanisha kwamba Yesu amekaribia kuja. Wanasoma maandiko haya kwamba tubuni, Yesu amekaribia, ufalme umekaribia, maana yake Yesu yuko karibu. Wanadhani kama ufalme uko mbinguni, haujaja. Wanapohubiri kwa kutumia maandiko haya, wanawafundisha watu kana kwamba ufalme huu, utawala wa Mungu uko mbinguni, bado haujaja, ila umekaribia. Kwa hiyo wanahusisha na kuja kwa Yesu kwamba amekaribia, hajaja, hayupo, hajaja, ila amekaribia, kwa kutumia maandiko haya. Ndio maana watu wanazaliwa, wanakuwa, wanazeeka, wanakufa, wanazaliwa watoto, wanakuwa, wanakufa, wanasikia ujumbe huu: Yesu amekaribia, Yesu amekaribia, Yesu amekaribia, Yesu amekaribia. Yesu hajakaribia, Yesu yupo. Ufalme wake haujakaribia Yesu, ila umetukaribia. Tulikuwa mbali na ufalme, sasa ufalme umetukaribia. Sawa sawa na maandiko yanaposema tulikuwa mbali na haki, haki ya Mungu ilikuwa mbali, sasa hivi imetukaribia, iko pamoja na sisi. Uhuru wa Yesu Kristo ulikuwa mbali, sasa hivi umetusogelea, umetukaribia.
Kutumia maandiko haya kwamba yanamaanisha Yesu amekaribia ni makosa. Yesu hajakaribia, ufalme wa Mungu haujakaribia, umetukaribia. Yaani uko pamoja na sisi. Kabla hatujamwamini Yesu, ufalme ulikuwa mbali. Baada ya kumwamini Yesu, ufalme uko pamoja na sisi, umetukaribia, tunaweza tukauchukua. Kwa hiyo tusipotoshe maandiko. Biblia inapozungumza habari ya ufalme, watu wanafikiri ufalme tutaukuta mbinguni. Biblia inasema sisi ni watawala pamoja na Yesu. Watu wanafikiri tutatawala baadaye tukifika mahali kunakoitwa mbinguni. Kusema tunatawala pamoja na Bwana, tunatawala pamoja na Bwana katika ulimwengu wa kiroho. Utawala tunatawalaje? Tunapofanya, labda nitolee mfano wa dunia, wa nchi zilivyo. Serikali ndio iko kwenye madaraka. Wale wafanyakazi wote wa serikali hiyo ni watawala, maana wanafanya kwa ajili ya hiyo serikali, ni watawala pamoja na mkuu wa nchi. Wote waliomwamini Yesu Kristo wanafanya kazi za Yesu Kristo, ni watawala pamoja na Yesu Kristo. Rais wa nchi hatawali kila kijiji, kila kata, haendi wala hajui hata majina ya watu, kila kijiji, kila kitu, kila mtu ndani ya nchi yake, lakini anawatawala pamoja naye. Wako huko vijijini, wako huko kwenye kata, wako huko kwenye wilaya, wako huko kwenye mikoa, ndio wanaotawala pamoja na rais wa nchi, kwa sababu wanafanya kazi za serikali. Mungu ni mtawala na wote wanaomwamini ni watawala pamoja na Yesu, ni wafalme pamoja na Yesu. Tunatawala pamoja na Yesu, tunafanya kazi za Yesu, za ufalme wa Yesu, za serikali ya Yesu. Tunahubiri Injili, tunapoza wagonjwa, tunakemea dhambi, tunavunja kazi za shetani, tunaharibu nguvu za giza, tunafanya kwa ajili ya ufalme wa Yesu. Sisi ni watawala wa Yesu, pamoja na Yesu. Watu wanasubiri, wanasema ufalme umekaribia, umekaribia, yani baada ya muda mfupi tutatawala pamoja na Yesu. Kusema tunasubiri ufalme uje, wanangojea ufalme uje, Yesu aulete, alafu ndio waanze kutawala. Kumbe sisi ni watawala pamoja na Yesu. Ufalme wa Yesu ni wa kiroho, sio wa kimwili. Kuna mafundisho yaliyowapotosha watu kwamba Yesu atakuja duniani atatawala kimwili. Hapana. Wote wanaosubiri kuja kutawala pamoja na Yesu wako katika utawala wa kimwili, ufalme haujaja kwao. Wanasubiri utawala wauone kwa macho, wauone, wauguse, wakalie kwenye viti vya mbao na makochi ya kidunia. Sisi tumeketi katika enzi, katika viti vya enzi vya kiroho, tunatawala pamoja na Yesu. Ndio maana tunafanya kazi ya Yesu ambazo Yesu angefanya. Tunahubiri, tunatangaza ufalme, tunatangaza mamlaka ya Yesu Kristo, tunavunja kazi ya shetani, tunamuinua Yesu na ufalme wake. Tuko tunatawala. Huwezi kufanya kazi za serikali kama wewe sio mwajiriwa wa serikali. Huwezi kutawala na Yesu kama wewe hujaingia katika ufalme wa Yesu, kama hujaajiriwa na Yesu. Sisi wote tuliomwamini tumeajiriwa na Yesu, ni watawala pamoja naye. Utawala wa Yesu ni wa kiroho, ufalme wa Mungu ni wa kiroho. Watu wanasubiri utawala wa Mungu wa kimwili watakaokaa kwenye viti na kutembea. Yesu hata kuja mara ya pili akiwa katika mwili. Yesu alikuja katika mwili kwa sababu alikuwa anamtafuta mwanadamu ampate. Ilibidi ajifananishe na mwanadamu, avae mwili, amtafute mwanadamu, ampate, amkomboe. Yesu kuja mara ya pili haji kama mwanadamu, haji kwa sura ya mwanadamu, haji na mwili, haji hivyo. Yesu atakuja kujidhihirisha, atakuja kujifunua asili yake ya kiroho kwa watu walio wa kiroho, kwa watu waliotawala naye kiroho. Sisi ni watu wa kiroho, serikali yetu ni ya kiroho, ni wa ufalme wa Mungu. Tusipotoshe Biblia, tusipotoshe maandiko, tusipotoshe. Watu hawatawali leo na Yesu, wanasubiri eti watatawala siku moja. Kama hutawali na Yesu leo, unafanya nini? Unafanya nini?
Yesu anasubiri nini? Unakwenda kupata thawabu gani wakati ulikuwa utawali? Utakwenda kupata uzima gani wakati duniani ulikuwa sio mtawala, ulikuwa huna kazi, ulikuwa hufanyi kazi ya Yesu? Tunapofanya kazi ya Yesu ni utawala. Biblia inasema tutahukumu mataifa. Ukisoma kitabu cha nisome Korintho ya kwanza sura ya 6. Korintho ya kwanza sura ya 6 mstari wa 2. Au hamjui kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui kwamba ulimwengu unahukumiwa na watakatifu? Je, tutahukumuje watakatifu? Na Yesu mwenyewe pia alizungumza katika Luka 22. Haya maneno sio kwamba Paulo ameanza tu. Paulo anafundisha hilo katika Korintho. Yesu ndiye aliyetangulia katika Luka 22 mstari wa 29. Anasema hivi, nami nawawekea ninyi ufalme. Anawaambia wanafunzi wake, nimewawekea ufalme, utawala. Ufalme hauko mbinguni, hauko mbali. Nawapa sasa ufalme, nimewawekea ufalme kama vile Baba alivyo niwekea mimi. Mstari wa 30, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu. Je, tutaanza kula baadaye au tunakula sasa? Anapozungumza kula katika ufalme wangu, sisi ndio tunaokula na kunywa mezani pa Mungu sasa katika ufalme wake. Tunashiriki baraka za kiroho, tunashiriki mahusiano yetu na Mungu, tunatenda kazi za Mungu sasa, tunawasiliana sasa, tuko mezani pa Mungu sasa. Kama wewe hujawa mezani pa Mungu, unasubiri wakati mwingine. Na akiendelea katika mstari wa 30, nimalizie, anasema hivi, baada ya kukaa katika ufalme wangu, anasema na kuketi katika viti vya enzi huku mkiwahukumu kabila 12. Kwa hiyo Korintho anasema watakatifu watahukumu ulimwengu. Tunahukumuje? Biblia inatuambia neno la Mungu ni hukumu. Hili neno hili, injili hii tuliyopewa, kwanza inaitwa hukumu za Mungu. Biblia inaitwa hukumu za Mungu. Neno la Mungu ni hukumu. Unapompa mtu neno la Mungu, unampa hukumu. Tunapokwenda kutangaza ufalme, tunatangaza watu kuacha dhambi, kutoka katika mauti, kumkimbilia Yesu. Tunatangaza hukumu ya Mungu. Tunaposema Yesu anakuja kwa hukumu wenye dhambi, hiyo hukumu inatangazwa na sisi. Sisi tunahukumu. Unapomhubiri mtu unamtangazia hukumu. Sisi tunahukumu ulimwengu. Ulimwengu uache dhambi, ulimwengu uache uovu, ulimwengu uache maasi. Hawamuoni Yesu, wanatuona sisi tulio na hukumu za Mungu. Sisi ndio tunaohukumu ulimwengu. Sisi ndio tunaouamulia ulimwengu kuwaonyesha njia njema na njia mbaya. Watakatifu, kanisa kazi yake ni kuhukumu ulimwengu. Bahati mbaya leo kanisa limekuwa na uoga, haliwezi kusema ukweli. Maovu yanatendeka, watu wanaogopa. Kwa bahati mbaya sana, viongozi wa makanisa wengi wamejiingiza kwenye siasa. Kwa hiyo hawezi kusema uongo, hawezi, wanafanya kazi ya kupendeza nchi, hawezi kusema mambo ya Mungu. Tumejichanganya changanya. Kanisa linatoa hukumu katika nchi. Watu, taifa wajue hili ni baya, hili ni zuri. Hata kuja Mungu kuambia sisi ndio wahukumu, sisi ndio tunatangaza hukumu, tunatangaza kweli ya Mungu na haki ya Mungu na ufalme wa Mungu na utawala wa Mungu. Watu waukubali, watu wauelewe. Hiyo ndio maana ya ufalme wa Mungu.
Tubuni, ufalme umekaribia. Lakini maana nzuri tumeiona katika Luka, tubuni kwa sababu ufalme umewakaribia, uko karibu na ninyi. Tena amesema ufalme hauji kwa kuchunguza, uko kule, uko kule. Ufalme upo ndani yenu. Mtu aliye na ufalme, mtu aliye na ufalme yuko karibu na Mungu, anazijua sheria za Mungu, anajua kumuishia Mungu, anajua mabaya ya Mungu ama mabaya ya ulimwengu, yuko kutetea jina la Bwana. Yohana 3, Yesu alizungumza na Nikodemo, alisema mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu usipobadilika, mtu usipokubali, hutaingia ndani ya ufalme, hutaingia ndani. Kwa lugha nyingine tungesema kama hujakubali kubadilika, hujakubali kuzaliwa upya, huwezi kuwa mwajiliwa ndani ya ufalme. Nikupe tahadhari. Biblia haijawahi kusema kwamba mtu asipozaliwa hataenda mbinguni. Watu wamebadilisha, wanasema usipofanya hivi hutaenda mbinguni. Yesu hajawahi kusema hutaenda mbinguni, hajawahi kusema. Alisema hutapata ufalme. Soma Biblia, hajawahi kusema popote, wala mtume yeyote, wala Paulo, wala mwingine hajawahi kusema usipofanya hivi hutaenda mbinguni. Biblia haijasema hivyo. Inasema hutaingia katika ufalme. Kuingia katika ufalme manake umeingia ndani, unatawaliwa na ufalme wa Mungu. Na anasema, na Nikodemo akasema wala hutauona, hutauingia tena. Nikitaka nikwambie kuna vitu vidogo vidogo sana katika maneno yale ya Yohana Mbatizaji, Yohana katika Injili ya Yohana, mazungumzo ya Nikodemo na Yesu, kuna watu wanakosea vitu vichache sana. Mstari wa 3 anasema, akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona. Sio kuona. Angalia pana yu wawili, angalia kwenye Biblia yako. Kuuona, huwezi kuuona ufalme. Alafu katika mstari wa 5 anasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia. Zipo Biblia zimeandikwa kwa mkato, zimesema kuingia, lakini Biblia ya asili iko tofauti. Au Biblia hata hizi za Kiswahili, angalia Biblia yako, kama Biblia yako imesema kuingia, ina u moja, u moja, imekosea. Biblia nyingi ya kwangu inasema kuuingia. Mtu asipozaliwa hawezi kuuingia ufalme. Tunauingia baada ya kuzaliwa upya, kubadilishwa, tunauingia, tunakaa. Kuuingia ufalme, unauingia na kukaa ndani. Sisi tuliookoka tuko ndani ya ufalme, tunakaa ndani, tunauingia, tunauona na kuingia. Sio tunaona, tunauona. Sio tunaingia, tunauingia. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo ilivyo hata Biblia yako. Angalia, unaweza ukaangalia toleo gani ulilo nalo katika Biblia yako ya Kiswahili. Kuna kuuona na kuuingia ufalme. Ufalme upo, tunauingia. Yule asiyezaliwa hawezi kuingia, asiyebadilishwa, asiyeingia katika ulimwengu wa kiroho hawezi kuona wala hawezi kuingia, maana tunaingia kwa roho. Ukiwa katika mwili utauingiaje? Ukiwa katika mambo ya mwili utauonaje? Kwa macho ya nyama hatuoni, kwa macho ya nyama hatuingii, lakini kiroho tunauona, tena tunauingia kwa sababu tumezaliwa upya. Kubadilisha maandiko kunaleta shida. Watu wanatumia andiko hili, wanasema, wanafundisha watu kutumia maandiko haya ya Nikodemo. Wanasema mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho hawezi kwenda mbinguni. Yesu hasemi kwenda mbinguni, anasema kuingia ufalme. Hazungumzi popote kwamba kwenda mbinguni. Yesu alisema hata katika Mathayo sura ya 7, Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme. Hasemi atakaye kwenda mbinguni. Leo tunabadilisha. Mtu anasema usipofanya hivi huendi mbinguni. Yesu hajawahi kusema huendi mbinguni. Mbinguni hatuendi, tunaingia. Kuingia mbinguni maana kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Tunauingia, tunakaa ndani ya ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, maongozi ya Mungu. Unaweza ukanionyesha mahali popote Yesu alisema usipofanya hivi hutaenda mbinguni? Yesu hajawahi kusema. Hayo ni maneno yetu, kwa sababu tunadhani ufalme wa Mungu uko mahali fulani mbingu ambako tutaenda baadaye. Sasa hivi hatuendi, kuna siku tutaenda. Kama hujauingia ufalme leo, utakwenda wapi? Utakwenda wapi kama leo hujauingia ufalme, kama hujauona? Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, sio atakaye kwenda mbinguni. Hasa kwa sababu watu wanafikiri ufalme wa Mungu uko mbinguni, uko mahali fulani mbali ambako hatuwezi kufika wala tuoni, kuna mahali uko. Kwa hiyo wanatamani siku moja tutakwenda huko. Yesu anasema, nisome ule mstari, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Bwana. Ufalme tunaingia. Tunaingia. Leo nakwambia ndugu, ni wakati wa kuingia. Kuingia kama hujaokoka, uko nje hujaingia. Kama umejichanganya maisha yako, maana yake uko nje hujaingia. Hujui utawala wa Mungu, hujui maongozi ya Mungu, hujui Mungu anasema nini. Yaani hauko ndani, uko nje. Na watu wanafikiri, kwa kuwa wanafikiri ni huko mbinguni, ni hapa hapa. Unaweza ukaona watu wamejaa makanisani. Watu wamejaa makanisani. Mumo watu waliojaa, kuna watu wameingia ndani ya ufalme, kuna watu hawajaingia. Ni kama kwenye nyumba, watu wengine wamejaa sebuleni, wengine wako vyumbani, au watu wamejaa mlangoni, hawajaingia ndani, hawajafungulia mlango. Wako. Biblia inasema Yesu Roho Mtakatifu ndiye anayetufungulia mlango, bawabu, katika Yohana 10, tunafunguliwa, tunakaa ndani. Kuna watu wamejaa makanisani, lakini hawajaingia. Hawajaingia katika ufalme, wala hawana ufalme. Ufalme wa Mungu upo. Watu wanaotumia maandiko haya kusema Yesu yuko karibu, Yesu yuko karibu. Biblia inasema ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake Yesu amekaribia, atakuja hivi karibuni. Ndio maana wamehubiri Yesu atakuja hivi karibuni, miaka nenda rudi, Yesu hajaja. Kwa sababu wameshindwa kuelewa ufalme umetukaribia, sisi tuko tunaingia. Leo ni wakati. Katika maneno ya Yesu alisema tangu Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanajiingiza. Tunajiingiza katika ufalme. Yohana 10 na Mathayo 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Hata sasa tangu Yohana mpaka leo na kuendelea, ufalme upo, lakini unapatikana kwa nguvu. Nguvu gani? Nguvu za kiroho, kujikana, kuacha vyote na kuingia. Wenye nguvu wanauteka. Wanautekaje? Jumatano iliyopita tulikuwa tunajibu swali la mtu aliuliza swali hili, tunatekaje ufalme? Unatekwa na wabaya na maadui au nini? Katika Luka 16 inasema hivi, 16:16, Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa. Anayetangaza nani? Ni sisi tunaotangaza, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Ukijiingiza katika ufalme wa Mungu kwa ulegevu, utabaki nje. Nguvu gani zinazotumika? Za kiroho. Kumcha Bwana, kumwabudu Bwana, kumtumikia Bwana, kujitakasa. Ndio maisha haya, ili tuwe karibu na Mungu. Tunajiingiza. Ufalme upo ndugu yangu, ufalme upo, wala haujakaribia, wala haujakaribia, ila umetukaribia, uko hapa. Tujiingize. Tuna watu wengi wamejaa makanisani hawajaingia. Ninakupa taarifa hii na mahubiri haya wewe uliyemo ndani ya kanisa, lakini bado hujaingia.
Unaitwa Mkristo lakini bado hujaingia. Huingii ndani kwa kuandika jina lako kanisani. Huingii katika ufalme wa Mungu kwa kubembelezwa, kwa rushwa, kwa fedha, kwa mivuto mbalimbali. Unaingia kwa kumwamini Yesu na kujitoa na kujikana na kutubu dhambi zako na kujinyenyekeza chini ya Bwana na kupokea msamaha wa Mungu na kukubali kwa mtumishi wake na kukubali kutawaliwa. Ndio maana tunasema mpokee Yesu awe Bwana. Kuwa Bwana wa maisha manake akutawale. Wokovu ni ufalme. Wokovu ndio unaitwa ufalme. Wokovu ni utawala. Luka 19. Luka 19 mstari, ukisoma kuanzia mstari wa 12 na kuendelea, Yesu alitoa mfano wa mtu mmoja kabaila aliyekwenda kujitafutia ufalme na akaupata na akarudi zake, akawakabidhi watumishi wake waendeshe ufalme, waendeshe serikali yake. Lakini alipokuwa ameondoka, wale watumishi waliobaki, kuna watu walikataa, walisema mtumie mjumbe huyo mtu kwamba sisi hatutaki atutawale. Katika mstari wa 14 mnasema, lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma ujumbe kumfuata na kusema hatumtaki huyu atutawale. Yesu alikuwa anatoa mfano wake yeye mwenyewe kama kabaila aliyeanzisha ufalme duniani, alafu akarudi mbinguni, ametuachia tuendelee kutangaza ufalme wake. Lakini kuna watu wamekataa, wanasema hawataki kutawaliwa. Kukataa kuokoka ni kukataa kutawaliwa, ni kukataa kutawaliwa. Kukataa kuokoka ni kukataa kuingia katika ufalme. Kujiunga na kanisa bila wokovu, kujiunga ndani ya kanisa kwa sababu zozote nyingine, lakini bila kumpokea Yesu, umekataa kutawaliwa na Yesu. Angalia huyu Bwana atakaporudi atasemaje? Mstari wa 27 unasema hivi, mstari wa 27 akasema tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Kama hukutawaliwa na Bwana, Yesu atakapokuja haji kutawala, anakuja kuwachinja wale waliokataa asiwatawale. Tunatawaliwa sasa, hatutatawaliwa baadaye. Tunatawala sasa, hatutatawala baadaye. Yesu atakapokuja haji kutawala. Mara ya pili Yesu haji kutawala, anakuja kuhukumu. Watu wanasubiri Yesu aje ili watawale. Ndugu, tumepotoshwa. Tumepotoshwa. Tena tawale duniani. Injili imehubiriwa, tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni. Alafu Yesu tena aje tutawale hapa pa duniani tena. Basi tuache tu kuisema hiyo mbingu. Inaonekana hiyo mbingu ina kasoro. Oh, Yesu atakuja kutunyakua, atakuja, alafu tukinyakuliwa tutakaa tu miaka 7, alafu atatuambia turudi tena duniani. Basi hiyo mbingu ina kasoro. Hiyo mbingu ya huko juu ina kasoro, lakini mbingu ya Mungu ipo hapa katika ulimwengu wa kiroho. Maana Mungu hakai kule juu, anakaa katika ulimwengu wa kiroho, na watu wanaomtumikia Mungu wanaonana naye. Tunatawaliwa naye, tuna hukumu katika dunia, tumebeba hukumu za Mungu, tunatawala pamoja na Yesu Kristo. Wala hatusubiri kwamba eti ufalme unakaribia. Haujakaribia, ufalme ulishakuja, ufalme ulishatusogelea. Hatusubiri ufalme kwamba ufalme umekaribia kuja. Nikumalizie maandiko haya katika Yohana Rumi, samani, nisome kitabu cha Rumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 ni ufafanuzi wa jambo hili hili, hata kama maneno yanatofautiana, lakini ni ujumbe ule ule. Mstari ule wa 6, Warumi 10 mstari wa 6 unasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Mstari wa 8, lakini yanenaje?
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubililo. Hilo neno, huo ufalme hauko mbali, sio juu mbinguni, nani atakayetupandisha twende mbinguni, wala sio chini, nani tutashuka kwenda huko chini. Ni karibu sana na wewe, liko karibu kwenye kinywa chako na katika moyo wako. Ni kukubali na kukiri na kujiingiza. Maneno haya ukiangalia kwenye Biblia yako yametokea, yametolewa au yamenukuliwa kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 12. Nisome huo mstari kwa kuhitimisha somo letu la leo. Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 10 na hebu nisome kuanzia 11 mpaka 14. Maneno yanasema hivi: kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Siku zote nimeendelea kufundisha kwamba mbinguni sio mbali. Watu wanafikiri mbinguni mbali. Mbinguni sio mbali, ndugu yangu. Wala ufalme wa Mungu hauko mbali, uko karibu kabisa na wewe, sio mbali. Mstari wa 12 unasema sio mbinguni. Anaposema mbinguni, ana maana mbingu za mwili unazoziona, sio kule juu mbinguni. Hizo zinaitwa mbingu za mwili. Sisi za kwetu ni mbingu za mbingu ambazo huzioni, hazipo, hatuzioni kwa macho. Sio kule mbinguni. Hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kufanya. 13. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee ili atuambie tusikie tupate kuyafanya. 14. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako. Ufalme wa Mungu uko katika kinywa chako na moyo wako. Ni wewe kukubali au kukataa, ni kuingia au kutokuingia, ni kukataa au kukubali. Ufalme wa Mungu upo, wala haujakaribia. Injili ya kusema ufalme umekaribia, hapana. Umekaribia, watu wanasubiri. Ufalme umekaribia, watu wanasubiri. Oh, umekaribia sana. Wainjilisti wanahubiri leo, Yesu amekaribia sana, ufalme umekaribia sana, jamani njoni, ufalme umekaribia sana. Hapana, ufalme upo, ufalme upo, utawala wa Mungu upo, upo sasa, umetukaribia, umetusogelea, uko kwetu, karibu na vinywa vyetu, karibu na mioyo yetu. Hakuna atakaye kwenda mbali, wala hauko mbali kwamba nani atatuendea atuletee. Yesu ametuletea neema hii, tuitumie vizuri. Ndugu zangu, maisha ya milele yanaandaliwa sasa na wanaomtumikia sasa. Usitegemee kitu ambacho hujafikia kwamba nitafanya nikifika huko, eti watu wanapewa matumaini tukifika mbinguni tutafanya haka. Hayo maneno hayapo katika Biblia. Hayo yametungwa, ni mapokeo ya watu. Unabii, hakuna unabii ulioelezea habari za mbinguni kwamba ukifika mbinguni kutakuwa na haya na haya na haya na haya. Hakuna. Watu wamegeuza, wamepindua maneno ya Ufunuo wa Yohana, wanayataka, wanaufanya yawe eti mambo ya mbinguni. Ufunuo wa Yohana hauelezi mambo ya mbinguni, wala manabii hawakueleza mambo ya mbinguni. Wanaeleza mambo katika ulimwengu wa kiroho. Tumwelewe Mungu. Walio wa roho watamuelewa Mungu, wasio wa kiroho hawataelewa Mungu. Lugha ya Mungu inajulikana kwa njia ya roho. Tusipomuelewa Mungu na lugha yake na maneno yake, tutakwenda wapi? Tutapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu uko wapi? Ufalme wa Mungu upo. Namshukuru Mungu kwamba niko ndani ya ufalme, na kuhamasisha ndugu, ingia ndani ya ufalme.
Jione kwamba wewe ni mtawala, unatawala na Yesu Kristo sasa, unatoa hukumu sasa. Tunakula na kunywa mezani pa Mungu sasa, tunatoa mamlaka ya Mungu katika ulimwengu huu, wala hatusubiri ufalme wa Mungu kuja. Ufalme upo, wala hatuchunguzi. Ufalme upo. Watu wanachunguza mambo yanapobadilika. Oh, sijui vita vinatokea huku, oh, sijui mambo yanatokea sasa ndio imekaribia. Hakuna hiyo. Yesu alisema hautakuja kwa kuchunguza chunguza. Watu leo wa makanisani hawajui ufalme wa Mungu uko wapi, hawajui. Wanasema ufalme uko mbinguni, uko mbinguni. Wanatamani kuona siku moja uko mbinguni. Sasa kwa maana hiyo nakwambia ndugu, ukishindwa kumuona Yesu sasa hutamuona kabisa. Kwa sababu unalotazamia kwamba siku moja utachukuliwa juu ukauone, hutaenda. Leo shetani ametumia watu mbalimbali, wanajiinua, wanatoa ushuhuda. Oh, nimechukuliwa, nimeenda mbinguni kuzuri sana, na nyumba sijui na nini ndefu mpaka huoni mwisho wake, kuna vyumba vya ajabu na vitanda vizuri. Wakupoteze vizuri zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Mungu hatengenezi vitanda kwa ajili yako vya kulala, hajengi nyumba ya kukaa. Mungu hana nyumba zinazojengwa na matofali na mawe. Ujenzi wa Mungu ni kanisa la kiroho. Yeye mwenyewe ni roho, na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho, na wanamuishia katika roho. Tutaishi na Bwana katika roho. Yeye ni roho, nasi ni roho. Ndio maana aliumba akatupulizia roho ndani yetu, maana sisi ni wa milele. Mwili huu sio wa milele. Mwili huu ulitengenezwa na mavumbi ili uishie katika mavumbi, lakini roho ilitoka kwa Mungu na sisi tutaishi kwa Mungu, ndio wa milele. Acha kudanganywa katika jina la Bwana. Nakushukuru ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza. Lipokee neno la Mungu, furahia wokovu wa Bwana. Na kukaribisha sana katika masomo yetu, na kukaribisha pia katika chuo chetu. Tuna chuo chetu cha Biblia, Kingdom Truth Bible College. Tunafundisha kwa mtandao, tunasajili. Endelea kujisajili, kuna matangazo yanapita na sasa nakutangazia ili ujifunze neno la Mungu la uhakika kwa undani. Jiunge na chuo chetu KTBC. Mawasiliano nakupa namba yangu ya simu. Naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine, tuna watendaji katika ofisi yetu. Namba moja ni namba 0 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 0677 88 01 99. Na kukaribisha katika jina la Bwana. Ubarikiwe sana. Amen.